Hello.
Yeah.
Habari ya asubuhi. Good morning.
Good morning to you too.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Unaitwa nani my sister?
Naitwa,
Uko upande gani wa Kenya?
niko upande wa Chemelil, Kisumu County.
Uko Chemelil, Kisumu County.
Yeah.
SMS yako tumeipokea hapa ya kesi mashinani.
Uh-huh.
Umesema kwamba uko na kesi Jennifer.
Yes.
Kesi yako ni gani my dear?
Kesi yangu ni kuwa nilikuwa na mume.
Ulikuwa na mme. Kwa hivyo sahii hauna mme.
Niko na mume lakini si yule wa kwanza.
Sasa tuanzie hapo kwa mme wa kwanza kabla tukuje kwa wa pili.
Sasa huyu mume wa kwanza ilikuwa naishi Mombasa,
Ehe. Mombasa upande gani jamani Jennifer?
Mikindani.
Mikindani wapi?
Mikindani kwa Mwanzia.
Kwa Mwanzia kule.
Sasa kwa kuolewa na yeye tukaenda tukaishi Bangladesh.
Ehe.
So tukaishi tukabarikiwa na mtoto wa kwanza.
Ehe.
Tukaendelea tu hivyo maisha magumu hivyo hivyo. Tukatoka Mombasa, akaniambia yeye tuende nyumbani.
Mkatoka Mombasa.
Tukaenda Kitale, kwao ni Kitale.
Ndio.
Sasa tukaishi huko Kitale, lakini maisha yakakuwa magumu. Yeye akaniacha Kitale kwao, yeye akaenda Nairobi kutafuta.
Bakia nyumbani, wacha niende Nairobi nikachakure chakure.
Sasa akaenda hizo pande za Athi River hapo Mavoko.
Ehe.
Haya ndio hivyo, ikakaa karibu miezi 9 hivyo akakuja nyumbani.
Ehe.
Ndio hivyo puguru hatwa mimba ya pili ikaingia.
Ehe.
Ndio hivyo basi akaponyoka akaenda tena. Akaniambia yeye arudi tena kusaka.
Kusaka ndio.
Akaniacha tena huko nyumbani. Nikakaa mwaka ukapita wa pili nikajifungua. Nikajifungua msichana wangu tena wa pili.
Ndio.
Ndio hivyo Mwashumbe, maisha tu magumu, maisha magumu. Nakumbuka baba yake na mamake tuko nao hapa nyumbani.
Kwa hivyo uko kwa nyumba yake ambayo amejenga ama uko kwa nyumba ya baba na mama?
Niko kwa nyumba yake yenye amejenga, lakini sasa jua ni boma moja.
Ndio.
Ndio hivyo. Sasa ndio hivyo tu, akageuka tu dakika moja, nitumii pesa, Mwashumbe nateseka. Sasa ndio pia mimi nikabidi tu niingilie vibarua vya mtaani hivyo, naenda shamba napalilia, na ilikumbuka sijazoea maisha kama hayo.
Mtoto watu mwazee viazi rojo Mombasa pale Kaimati, yani unzoea soft life jamani.
Na kwa ndio hivyo tu ikabidi sasa nishakubali kwa mke wake, ikabidi pia mimi nivivae tu mambo na vibarua.
Ukaanza kupalaliwa katakata mahindi ya watu na maragwe hivyo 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 hivyo
Waambia Mwashumbe, shamba kubwa wapalilia kiuno cha choma kwa shilingi 75 tu
kwa siku.
kwa siku, ndio ili pia mimi nipate kula. Nikimpigia simu hataki kushika, nikimuuliza nini mbaya hanijibu. Kumbe huku kinyume nyume yaongea na mamake.
Ehe.
Mamake wana communicate vizuri, anatuma pesa kwa mamake. Sasa mimi kwa nikitaka kitu lazima niombe huyu mama mkwe.
Ai jamani. Ehe.
Kwa magumu mimi nikasema basi kama yamekuwa hayo, kuja unichukue tuishi na wewe huko.
Ehe.
Ndio hivyo, ile kwa kilio changu nikilia huku nikiomba Mungu, haraka ikashuka akanitumia fare nikaenda.
Nairobi.
Chumbe nikaanza maisha tu, twalala chini, twafanya nini, lakini nikakubali yote. Ndio hivyo tu maisha. Lakini sasa nikaona yuabadilika sana, yuanipiga.
Yo kupigia nini sasa hapo?
Yaani hata sijui Mwashumbe, ile tu akirudi nyumbani amenuna, utagongwa, utagotwa hapa mpaka
Lakini kwa sababu wapenda mwenyewe mapenzi, wavumilia tu hivyo hivyo tu.
Nilivumilia Mwashumbe, lakini nikasema basi afadhali basi kule nyumbani ilikuwa nakaa njaa, lakini kupigwa sipi.
Upigwi.
Nikarudi zangu nyumbani. Nikamwambia mimi mangumi sitaweza jamani, mwacha nirudi.
Ukarejea Kitale.
Nikarudi Kitale na wasichana wangu wawili.
Ehe.
Ndio hivyo kukaa kama Mwashumbe, mtu aliniwacha tu hivyo kwa mikono ya dunia, sina kunipenda, mama mkwe naye amenigeuka.
Mwanamke sasa amekugeukia nini hapo Kitale?
Siwezi eleza kwa nini aligeuka. Yeye kitu alikuwa anasema ati ni kichwa ngumu na dharau mtoto wake.
Ehe.
Ndio hivyo sasa Mwashumbe siwezi sema, nikapata mpango wa kando.
Hapo hapo?
Hapo hapo mtaani, kijiji kimoja.
Hapo hapo, ehe.
Hapo hapo mtaani ambaye namjua, yenye hata maziwa ilikuwa tutachukua kwa boma lao.
Ambao wamjua. Sasa huyu jirani pia ni mtu ambaye yuko na familia yake, ameoa.
Alikuwa hajaoa, alikuwa kwenye kijana tu hivi, lakini umri amenishinda kidogo. Alikuwa kwa yuasoma bado, alikuwa kwa ni mtu ako chuo kikuu.
Kwani wewe wakati uko na miaka mingapi?
Nilikuwa kwa 22.
22. Na yeye?
Yeye alikuwa kwa kitu 24, 25.
Ndio.
Sasa from there tuka change contact tukiwa kule hospitalini.
Ndio.
Sasa ilikuwa tuna chat.
Ndio.
From there sasa ndo hapo yakaanza ya shetani ya jini, hata sijui ni gani Mwashumbe.
Nataka kujua ya shetani na jini alianza vipi? Alianza vipi?
Basi ndio hivyo, na kumisi mimi huwa nakupenda na kumezea mate hivyo tu.
Ehe.
Mi kwa upweke sikuvunga.
Manake pia uko lonely pale ma.
Niko lonely pale bana, kwambia sina hata kunitekenya mimi jamani.
Na mwenyewe pia unajua tena kando na chakula pia cha tumbo pia kuna chakula cha moyo na roho.
Na roho kabisa Mwashumbe.
Sasa ehe, alafu hapo mkaanza na nini na nini na nini, sasa ikawa vipi?
Aha.
Mkuwa mwakutana mkakutana ama ikakuwa vipi?
Wewe unajua huko Kitale green lodging sasa hizi za mahindi, najua mahindi yakikosa hizo ndo lodging, green lodging hizo sasa.
Green Lodge hizo.
Kwa hivyo mkawa mwakutana kwa mahindi pale Green Lodging.
Hapo green lodging wawashwa lako mmoja warudi walala.
Sasa ilikuwa ni usiku Green Lodging ama mchana?
Usiku wewe mchana utatoka vipi na masimba wako baba mkwe na mama mkwe?
Hivyo sasa watoka saa ngapi na watoto mwacha wapi?
Asi nikishapika nikawalisha na walaza, najifanya natoka hata naenda kwa jirani kuona TV.
Ehe.
Alafu ndio hivyo
So hapo katika shamba lodging lilikuwa ni shamba lenu ama shamba la jirani?
Mwashumbe la jirani.
Ehe.
Sasa ndio hivyo ikafika nikamwambia mimi maneno ya shamba sijazoea, kama wanipenda we utakuja tu usiku mimi nakufungulia mlango.
Ndio.
Ikaenda hivyo Mwashumbe, ikaenda hivyo karibu miezi miwili hivi.
So usiku walikuwa wanakuja.
Na usiku yaja tuwafanya hayo ya mazingaombo, then wanamtolea namtoa asubuhi kitu saa 9 hivi waenda zake.
So kitanda kilikuwa ni kile kile tu pale kwa mme wako.
Alikuwa anatandika chini. Kuna mattress nyingine alikuwa nao spare anatandika chini.
Watoto sasa wako wapi?
Wako kwa kitanda, wanalala kwa kitanda, si tuko huku sitting room. Ilikuwa kwa ni nyumba room 3.
Okay.
Sasa akitoka asubuhi waenda zake kitu saa 9 saa 10 hivi.
Ndio.
Kaenda hivyo kama miezi miwili, lakini sasa kuna shuku, watu wakaanza kushukushuku.
Okay, na sasa hivyo kubla haza klama na kinga kinga ama hivyo hivyo tu kishetwani shetwani pia.
Kinga hapana, si leda leda bwana, ni kinga kinga.
Kikinga kinga.
Maana kileda leda kinga kinga.
Ehe.
Mwashumbe nakwambia, basi unajua ndio hivi mume wangu akaniingiza kwenye dimbwi la sasa.
Ehe.
Ndio hivyo da, asante. Mimi nikamwambia huyu jamaa akanogewa kunogewa kunogewa. Mluya akipata mtoto wa Kijaluo basi hataki kuniacha, ni simu mchana asubuhi.
Ehe.
Sihemi.
Sasa hapo sasa hela unapata, anakupatia hela.
Waelewa? Ananisaidia vizuri Mwashumbe, saloon naenda kila wiki na ng'ara.
Ehe.
Yaani sasa mpaka mama mkwe akaanza kushukushuku, ni vipi msichana wangu ya ng'ara hivi?
Ndio.
Akaanza kuuliza kijana wake, kwani ni vipi wewe na mama Eva mmesharudiana vizuri?
Eh.
Sasa nikashindwa kwa nini auliza kijana wake hivi, kwani ilikuwa tumekosana ama yeye ndo chanzo changu cha kukosana nao kijana wake?
Ehe.
Mimi nikanyamaza tu. Sasa pia mimi kulikuwa kuna rafiki yangu wa kando hapo, ni mama mwenzangu tu pia.
Ndio.
Nilikuwa namporomeshea mambo yangu, kumbe sikujua yeye ndo adui wangu kabisa.
Sasa wamwambia vile ho kwa mahindi, ho vile jamaa yoaja usiku usiku, stori zote ukamwambia.
Nikamwambia kama rafiki yangu.
Eh.
Yeye kumbe yanienda kinyume, yamwambia huyu mama mkwe wangu.
Ndio.
Siku moja tu kama nikakaa kama wiki mbili, mume akaja kutoka Nairobi, hata bila kuniambia, akaniambia nasikia hivi na hivi.
Ehe.
Nikamwambia hata mimi siyajui.
Eh.
Mimi siyajui kabisa, na kama uko na uhakika kamuulize huo mwenye wasikia tu kwa mimi natembea naye.
Ehe.
Si mtu wa spidi hivyo. Akanyamaza, akaniambia wewe shida zako ukiamua kuwa ni hivyo utafanya, pia mimi sina haja na wewe.
Ndio.
Na wewe. Nikamwambia sawa basi, ushakuwa shetani wangu na nishakuwa shetani wako. Haina haja uniweke hapa, wacha mimi niende. Akaniambia kuna penye unaenda, na ukienda acha watoto wangu hapa hapa.
Ndio.
Sikuweza kuacha watoto Mwashumbe, mimi nikasema wacha nivumilie tu. Nikavumilia tena kama mwaka mwingine. Sasa hiyo ni 2018.
Ehe.
Mimi nikaona nishughulikie Mwashumbe, nikasema kufa dereva kufa conductor plus maabiria wote wacha wakufe.
Kwani nini? Kwani iko nini?
Kun fire kuni.
Ehe.
Sasa Sasa si ndio mwanaume akaniambia haina haja wewe ukae hapa, wewe njoo huko Eldoret tufanye nini tuishi.
Sasa huyu ni mwanaume yupi huyu?
Huyu sasa mpango wa kando huyu hapa mtaani sasa.
Ndio.
Akaniita Eldoret, alikuwa ni mwanafunzi wa hapa Eldoret campus.
Ehe.
Lakini alikuwa anaenda part time classes na huku alikuwa anafanya faulu ya Eldoret. Sasa alikuwa ni mtu ajiweza kifedha.
Okay.
Pia mimi nikaamua shida acha niziache nyuma jamani, sitakufa na shida Mwashumbe. Nikatoka nikamwambia mama mkwe mimi naenda kutafuta kazi Eldoret kwa mtoto wa mjombangu.
Ehe.
Naenda kumbe naenda kwa huyo huyo mpango wa kando.
Watoto umeenda nao umewacha nyumbani?
Mwashumbe, utaenda na watoto penye hujui kutakuwa vipi? Si nimeachia nyanyake na babu yake.
Okay.
Nikaenda mimi mwenyewe.
Ehe.
Ndio hivyo, wiki ya kwanza ndo hapo sasa mapenzi rojorojo tikitiki, hata hakuna kutoka nje jamani Mwashumbe.
Ehe.
Lakini huku nyumbani nakumbuka watoto, nikimwambia nipatie hela nitumie mama mkwe yanipa.
Ehe.
Ndio hivyo hivyo. Sasa mimi nikikuja weekend huku juu Eldoret na Kitale si mbali, na kuja weekend naona watoto nimejibeba kujibeba. Sasa yuafurahi tu mimi nikimwambia niko kazi.
So huko, so ushamwambia mama mke ushapata kazi?
Mimi nimwambia nimpata kazi lakini bado ilikuwa sijapata kazi.
Ndio.
Sasa kuna siku tu tumetulia kwa nyumba.
Ndio.
Brother yake kijana akakuja bila kusema.
Brother ya huyu mpango wa kando.
Mpango wa kando ile kubajina, sasa ile kutupata pamoja.
Eh.
Brother yake akajaribu kumwelezea lakini hakuamini. Yeye na kurudi nyumbani akaenda kuitangaza vizuri kama matangazo ya vifo.
Ehe. Ehe.
Tangaza Mwashumbe mtaa wote kwa na wanaishi mahali pamoja.
Ehe.
Sasa ndo mama mkwe wangu akapata kanda, naye mamake pia, mamake mzazi akapata kanda.
Ehe.
Akasema itawezekanaje bibi mwenye ashaolewa mnywaji wako na bwana akamweka kwake, amemweka kwake kama nani?
Ehe.
We mama mkwe venye unavyowajua, akafunga safari mpaka kwa kijana wake.
Ndio.
Mimi niko tu nimtulie hapo najaribu kujifanya mke mwema, lakini zikashindikana. Toka toka kwa kijana wangu, we ni bibi ya mtu. Mimi nikatoka.
Ehe.
Kijana na akasema mama, huyu Jennifer akitoka pia mimi usinihesabu kama mtoto wangu.
Ndio.
Mwashumbe, mimi si nikatoka mtu wangu nikaenda tu nikabase kwa rafiki yangu tu, ilikuwa tumejuana juana hapo
Hapo hapo Eldoreti.
hapo tu Eldoret.
Ndio.
Mwashumbe, kumbe nyuma yake mimi nimtoka, kijana akachukua kamba akajinyonga.
Ah.
Akafa na kaenda.
Wacha.
Na akakufa mpaka sasa hata sijui mabuu amemmaliza hata sijui.
Walai.
Walai Mwashumbe.
You're not serious, Jennifer.
I'm more than serious Mwashumbe. Hivyo ndo kijana akaenda.
The same same day mamake alikuja katika hiyo nyumba, kijana akachukua kamba akajinyonga.
Mama akajinyonga. Mimi si nimefukuzwa na mama mkwe.
Ehe.
Sasa sijui mimi ndio achapo na mamake. Ni kama mamake pia akakuja akatoka akaenda juu kazi. Ninavyojua kwao hawezi lala nje juu wako na ng'ombe, wako na kuku na mama ndo huwa anaziangalia.
Wa, ehe.
Kijana akachukua kamba akajimaliza.
Oh my God.
Sasa Mwashumbe, nikakuwa adui kwa mama mkwe wangu huku nilikolewa na huku kwingine, juu ni kijiji kimoja majirani.
Oh mama mama. Ehe.
Mimi pia mabango yakabandikwa, nikionekana kokote pia mimi ni kumfuata.
Ndio.
Mwashumbe, sikungoja jamani, nikabebana mimi huyo mpaka Chemelil kwa nyanyangu. Sasa huku Chemelil ni kwa nyanyangu.
Ehe.
Mwashumbe, hiyo last year, sasa hiyo kula hiyo 2018 mwezi wa 11 ndio kijana alijifanya hivyo.
Ilikuwa ni last huyu kijana alijinyonga lini?
2019 mwezi wa 11 tarehe 22.
Ehe.
Mimi sasa red light ikawaka sasa, kwa nikionekana kwa nitauliwa, nikajibeba mimi nikatoroka. Juu kila mara besti zangu alikuwa ananiambia wewe toroka juu venye kuna waka huku kijijini.
Ehe.
Nikatoroka Mwashumbe, ilikuwa nimebeba nguo mbili tu mpaka kwa nyanyangu hapa Chemelil.
Ndio.
Mwashumbe, nikakaa na huzuni, silali, yani nina uoga.
Ehe.
Mwashumbe, ile sasa nikazima simu kama siku tatu hivi.
Eh.
Siku ya nne kufungua simu, bradhake mdogo akanitumia picha za bradhake venye ako mochari, venye yani vitu vya kutisha tisha.
Eh.
Akiniambia ushafanya mambo yako, pia wewe hivi hivi ndio utafanya.
Eh.
Nikamwambia mimi sina mkono kwa kifo cha bradhako.
Ehe.
Lakini walikataa kujua, akasema kama ungeingia kwa maisha ya ndugu yangu, ndugu yangu angejifanya hii, angejifanya hivi.
Ehe.
Ai, sasa pia mimi huku niko na vita mara mbili, bwana yanitukana venye nimeua, venye mimi mama mkwe ananitukana Mwashumbe, jamani, nikashindwa kabisa fanyaje.
Ehe.
Mwashumbe nikakaa tu kwetu 2019 yote. Sasa pia mimi siwezi sema mimi sina luku, nina luku Mwashumbe.
Ehe.
Umbo Mungu alinipa, nikitembea hivi mpaka wenda wazimu Mwashumbe, mimi upendwa mpaka na machizi jamani.
We.
Mwashumbe, mabwana za watu jamani wanagongana, sijui nina pepo gani Mwashumbe.
Una nyota mama.
Bwana watu wapi sasa hapo ni Chemelil?
Hapa niseme sasa kwa kina mamangu, juu mimi hapa niko kwa nyanyangu, kwa kina mamangu sasa.
Ndio.
Mwashumbe, huo mwezi wa kwanza bado naomboleza mume, lakini sihemi. Mi nikasema yaliyopita si ndwele, kama alijinyonga hiyo ndio ilikuwa kwa safari yake ya kumaliza duniani. Sasa niache niendelee na maisha yangu.
Mhm.
Lakini kifo chake kilifanya nikaanza kuchoma mbaya, ilikuwa navuta bangi na hewa ili nipate tu amani nilale.
Ndio. Ehe.
Nakumbuka hii story nimeambia mamangu, nishaambia nyanyangu, nikaambia dadangu.
Ndio.
Mwashumbe nikatulia tulia tu, nikajirecollect like lazima maisha yataendelea.
Okay.
Haya ndio hivyo sasa, ile inakaa stress ikakuja saa watoto wangu. Watoto wangu wako pale kile kijiji kimoja, watawafanyia vibaya na Wabukusu mimi jamani.
Ehe.
Bukusu ninavyowajua tabia zao ni mbaya kweli kweli.
Okay.
Lakini nikaweka kwa mikono ya Mungu tu, nikasema Mungu alinde. Sasa ili nikiongea na mama mkwe bado ni matusi.
Eh.
Achana na wajukuu wangu, unataka kuwafanya venye ulifanya yule mwingine, like sijui Mwashumbe.
Wa.